Serikali wilayani Tanga imesema ipo macho kuwachukulia hatua wale wote ambao wanajihusisha na uingizaji wa dawa za kulevya katika nchi yetu, hususan wilaya Tanga, na kuiasa jamii kuendelea kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama pamoja na wataalamu wa elimu juu ya athari za madawa ya kulevya, ambapo Tanga imeonekana kuwa ndio kinara wa waraibu wa dawa za kulevya. Akizungumza wakati wa hotuba yake katika maadhimisho ya siku ya kupinga dawa za kulevya duniani yaliyofanyika kwenye kituo cha afya Mikanjuni, Katibu Tawala wa wilaya Tanga Dalmia Mikaya ameiasa jamii kuanza kuelimisha watoto majumbani na kuwasimamia ili wasiweze kushiriki matendo ya matumizi ya dawa za kulevya.
Malezi yanaanzia nyumbani. Kwa hivyo tuanze kuwaelimisha watoto wetu, tuwasimamie wasishiriki katika matendo haya, kwa kuwa elimu inaanzia nyumbani. Tuwaelimishe watoto wetu, tuwafundishe, kwa sababu pia kuna watoto huko mashuleni wameacha shule, wameanza kushiriki matendo haya ya matumizi ya madawa ya kulevya. Na niwaombe niendelee kuwasisitiza sana, na sisi tulioko hapa tuendelee kuwa balozi wa majirani zetu. Wewe ni balozi wa mwenzako, tusiishie hapa. Na wote mlioko hapa, vijana wenzangu ambao bado tunaendelea kutumia hizi dawa kwa ajili ya matibabu kama kauli mbiu yetu inavyosema, mtafanikiwa na msichoke. Na mimi nakuhakikishieni, ile nia uliokuwa nayo ya kuanza matibabu, ile nia uliokuwa nayo ya kuacha kutumia madawa ya kulevya, nia hiyo hiyo itakufikisha katika mafanikio ya kugraduate na kuacha kabisa matumizi, kama ambavyo tumeona mifano mizuri kwa mzee wetu hapa, Mzee Bakari, tumeona kwa shuhuda hizi zilizotolewa hapa mbele. Tutafanikiwa na kuhakikishia na wewe kuna siku utasimama, utakuwa ni balozi mzuri na mpambanaji mzuri kwa ajili ya matumizi haya ya madawa ya kulevya. Tuendelee kutoa shime, tuendelee kutoa elimu, tuendelee kuwa na mashirikiano. Sisi bila mashirikiano hatutaweza. Sisi jamii, sisi vyombo vya usalama pamoja na wataalamu wetu. Wataalamu wetu wangekaa nyumbani, nani angetupa elimu? Nani angetuongoza katika njia inayofaa? Nani angetutibu na kutupa ushauri na saa?
Aidha, kwa upande wake diwani wa kata Mabawa Mheshimiwa Mohamed Babu amewapongeza waliokuwa waraibu kwa kuweza kuachana na matumizi ya dawa za kulevya na kuwa raia wema, na kuwasihi kuendelea kutoa elimu kwa wale ambao wapo kwenye uraibu wa matumizi ya dawa za kulevya.
Mungu amemiongoa. Kwanza kabisa nimpe pole kwa michakato mliopitia, lakini la pili nimepongezeni sana. Na nimepongeza kwa sababu mmeamua wenyewe kwa dhati kwamba mwachane sasa na madawa ya kulevya ili na nyinyi muwe raia wema wa Tanzania. Na mipongezeni sana kwa hilo. Lakini jambo kubwa mjue kwamba tuna kazi kubwa tunatakiwa tufanye. Na kazi hiyo sio nyingine, sisi sasa tunatakiwa tutoke twende kwa wale wenzetu ambao wanaendelea kutumia madawa ya kulevya, tuwalinganie ili na wao warudi waende wakawe raia wema wa Tanzania. Hiyo ndio kazi kubwa iliyobakia kwetu sisi. Sisi Mwenyezi Mungu ameshatuongoa. Lakini kazi kubwa nyingine iliyobakia, tuisupport serikali ya Jamhuri ya Muungano ambayo inaongozwa na mama yetu kipenzi Samia Suluhu Hassan. Ametangulia kusema mganga mkuu hapa kwamba serikali inagharimu hela nyingi sana kwa ajili ya kununulia zile dawa. Kwa sisi tunatakiwa tuisupport serikali. Kwa njia ya kuisupport serikali ni kuhakikisha kwamba tunatumia zile dawa kwa usahihi na maelekezo ya madaktari ambao wanatupa zile dawa. Lakini pia twende tukawaambie na wenzetu ambao wako kwenye uraibu huo waachane na huo uraibu sasa, waende wakatumie zile dawa.
Maadhimisho ya mwaka huu 2022 ya kupinga matumizi holela ya dawa za kulevya duniani kitaifa yatafanyika jiji la Mwanza na kauli mbiu inayosema wekeza kwenye kinga na tiba dhidi ya dawa za kulevya. Salma Ramadhani, Tanga TV Online.